Tumbusi si ndege lelemama. Tumbusi miguuni ana makucha makali sana, na makucha yake huyatumia kwa ajili ya kurarua, kuchana na kupasua. Hivyo tumbusi akiwa kwenye mzoga wake, pindi fisi ama adui yeyote akifika kushika mzoga wake, inakuwa ni ngumu kuuchukua kutokana na ukali wa tumbusi aliyokuwa nao. Kwanza makucha yake huyatumia kwa ajili ya kumchana fisi na kumrarua na kufanya fisi akimbie hata mita 400 mbele. Kingine kuhusu tumbusi ni kwenye mdomo wake. Mdomo wake ni mgumu sana. Hutumika katika miti mikubwa iliyokauka ambayo huwa na wadudu katikati. Hivyo tumbusi hutumia kubomoa bomoa, kupasua miti hiyo na kupelekea kula wadudu wale kama kitoweo.
Sasa labda tukupe faida za kiikolojia za ndege huyu. Mojawapo ya faida za kiikolojia za ndege huyu tumbusi akishirikiana na fisi ni usafi wa mazingira katika maeneo ya hifadhi zetu. Pale inapotokea mnyama amekufa, wedha kwa kifo cha asili au labda amejeruhiwa kwa namna yoyote ile, ameshindwa kufanya movement, basi hawa ndege pamoja na fisi huwa wanashirikiana katika kuhakikisha kwamba ule mzoga haubaki katika hilo eneo, kwa maana ya kumshughulikia huyo mnyama na kupotea kabisa endapo kuwa amekufa katika hilo eneo. Kwa hiyo wanasafisha hayo mazingira na kuhakikisha kwamba hilo eneo linakuwa safi.
Ndege hawa huishi kwa grupu hata kufikia tumbusi 40 na kwa makundi makundi katika maeneo ya wazi mbugani. Na ndege hawa hufanya mawindo yao ya mizoga wakiwa katika mazingira ambayo pia fisi wapo. Na baada ya chui pamoja na simba kuwinda na wanyama wengine, kile kinachobakizwa kwa maana ya mizoga, tumbusi huenda kuyala.